Ndani ya uwanja huu wa Lake Tanganyika tuna kumbukumbu nzuri na kumbukumbu mbaya. Safari hii tumekuja kutengeneza kumbukumbu nzuri kwa mashabiki wetu.
Nikiripoti moja kwa moja kutoka Kigoma, hapana kuangazia juu ya mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao utapigwa hivi leo. Basi hapa nimekusogezea kikosi ambacho huenda Mwalimu Fadlu Davids atakitumia katika mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa. Kumbuka Mashujaa hapo nafasi ya 7 akiwa na pointi 13, pia Simba wapo nafasi ya 3 wakiwa na pointi 19. Hivyo mwenzake kila mmoja anazihitaji hizi pointi 3 ili kuweza kufika katika hatua inayofuata. Simba wao wanasema wanakwenda kumaliza kila kitu kuchukua pointi, ambapo katika upande wa Mashujaa nao wanasema wanaenda kuwafanyia vile vile kama walivyokuwa wanawafanyia tangu zamani. Maana yake wanakwenda kuhakikisha pointi 3 muhimu zinabaki nyumbani kwao. Basi hapa nikusogezea kikosi ambacho kitatumika dhidi ya hawa Mashujaa ambacho ni kikosi cha Simba. Basi hapa moja kwa moja nikiripoti ni kujuza moja kwa moja leo golini atakuwepo Musa Kamara. Musa Kamara miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa wazuri sana, hususan katika upande wa kuweza kutengeneza chansi nyingi, hususan katika upande wa kuweza kutengeneza chansi za kuokoa magoli hapa, yani ile kusaidia timu iliweze kuwa katika nafasi nzuri. Basi tutamuona Ayoub Lakred akiwa pale kama katika upande wa sabu. Pia kama unavyojua ameshakwisha kurudi katika upande wa kuweza kufanya mazoezi kuwa imara. Pia katika upande wa magolikipa wengine ambao watakuwepo sabu, kama unavyojua klabu ya Simba ina magolikipa wengi, pia atakuwepo huyu ambaye ni Ali Salim, mwingine akiwa ni Aishi Manula, wote hao wakiwa katika upande ukalia mbao ndefu. Tazame katika upande wa safu nzima ya ulinzi, ambapo moja kwa moja tuna Kapombe, alafu pia tuna Mzamiru Zimbwe Junior, huu ni Mohamed Hussein ambaye pia atakuwepo katika siku ya leo kuweza kuhakikisha timu hiyo inakuwa na safu ya ulinzi ambayo ipo vizuri kabisa, ili kusudi kuweza kuhakikisha timu hii hairuhusu goli lolote la mpinzani wake ambaye ni Mashujaa FC. Katika upande wa kuweza kuhakikisha ile safu ya ulinzi na kuwa imara, tukopo na Debora Fernandes Mavambo akiwa pale akisindikizana baadhi ya nyota ambao watakuwa pale wakiweza kuhakikisha timu hiyo inakuwa vizuri kabisa. Basi moja kwa moja kikosi kizima cha leo ambacho kitakuwepo, kile kikosi cha kwanza tutapata wasaa kuweza kumuona Chemaloni akiwepo, pia tutapata kuona kina Ladack Chasambi. Kama unavyojua kikosi kizima kimeshakwisha kufika huko Kigoma na wameshakwisha kufanya mazoezi ya awali kuweza kuhakikisha wanakuwa imara dhidi ya mchezo ambao unafuata huo ambao Simba wanahitaji kuweza kupata alama zote. Kwa hivyo basi katika kikosi cha kwanza atakuwepo Kapombe, Mzamiru, Zimbwe Junior, Debora Fernandes, alafu pia tutakuwepo na Ateba, Leonel Ateba akiwepo pale mbele akihakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Kumbuka Leonel Ateba hadi hivi sasa ana siku chache ambapo bado hajatengeneza magoli, lakini kwa sasa tupate kuona mchezo ambao pia tuenda Mwalimu Fadlu Davids atamtumia ili kusudi kuweza kuhakikisha anakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kutengeneza rekodi zake. Kumbuka katika upande wa Jenia Wachazi naye pia hutokosa kumuona siku ya leo, ambapo atakuwepo. Na kitu cha muhimu ni kwamba kumbuka yeye ndio kinara wa mabao ambao anazidi kushikilia hatamu ya kuweza kuhakikisha katika upande wa kuweza kutengeneza magoli, pia katika kutengeneza pia zile assist yupo vizuri sana. Kumbuka ni michezo ambao amecheza. Simba hadi hivi sasa ina mabao 16 ambao mabao hayo imeyatengeneza katika michezo kadha wa kadha ambayo imepata kucheza tangu mwanzo, lakini ipo nafasi ya 3 wakiwa na alama 19. Wanatafuta alama 3 ili kusudi waweze kuingia katika nafasi nyingine, ambapo kujaribu kutazama wakipata hizi alama watakuwa na pointi 22, ambapo katika hizo pointi bado Young Africans atakuwa anaongoza pale, alafu atakuwa nafasi ya pili ya Singida Black Stars, na wao wakinyemelea kuweza kupambania waweze kubaki katika nafasi ya pili. Bado ligi inaendelea, kumbuka tunaenda mapumzikoni na mambo yatakuwa vizuri, hususan katika upande wa tesi za usajili mambo yako poa kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, kama bado huja subscribe Jessy TV uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kuwa fresh kabisa.